Mheshimiwa Naibu Spika, ni lini sasa serikali itafanya utafiti ili iweze kutoa kanuni za kuwezesha uvuvi wa kisasa na viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya uvuvi katika mkoa wa Kigoma kuweza kufanyika? Lini utafiti huo sasa utafanyika? Sio kwa sababu sio wajibu wa wananchi, ni wajibu wa serikali kufanya huo utafiti, na miaka 21 imepita bila huo utafiti. Swala la pili, sasa hivi kumekuwa na leseni nyingi sana za uvuvi. Mvuvi mmoja, yani kwa chombo kimoja kinahitaji leseni takribani 9, na hivyo kuongeza gharama kubwa sana kwa wavuvi wa Ziwa Tanganyika, na vile vile gharama za kuuza mazao ya uvuvi nje zimeongezeka kutoka senti 0.5 ya dola ya Marekani mpaka dola 1.5, kitu ambacho kinatufanya wavuvi wa mkoa wa Kigoma kutokushindana vizuri na wenzetu wa Burundi na Kongo kwa sababu wenyewe hawana tozo hizo. Ni lini serikali itawianisha hizo tozo na kuzishusha ili tuweze kuendeleza export tunayoifanya sasa hivi ya mazao yetu kutoka Ziwa Tanganyika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni lini serikali itafanya utafiti? Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia taasisi yetu ya TAFIRI tumeanza hatua za awali za kufanya utafiti katika maji yetu ya Ziwa Victoria, lakini vile vile tunacho kituo cha tafiti cha TAFIRI pale Kigoma. Kwa hivyo hatua za mwanzo za ufanyaji wa utafiti huu kwa kushirikiana na wenzetu wa nchi zinazozunguka ziwa hili Tanganyika kupitia taasisi inayotuunganisha, tutafanya pia utafiti wa kujiridhisha juu ya stock assessment na hatua za kuweza kuwaruhusu wawekezaji wakubwa, wakati na wadogo ziweze kuendelea. Lakini jambo la pili ni juu ya leseni nyingi zilizopo. Mheshimiwa Naibu Spika, uwepo wa leseni katika tasnia ya uvuvi ni jambo la matakwa la kisheria, lakini vile vile ya kitaalamu, kwa sababu inatusaidia hata kujua idadi ya wavuvi tulio nao. Naomba nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge juu ya tozo tunazozitoza kuonekana kuwa ni nyingi na kubwa na kutufanya tusiwe na ushindani sahihi na wenzetu. Jambo hili liko ndani ya mamlaka yetu, tuko tayari kukaa na wadau kuweza kushauriana ili kuweza kufanya tasnia ya uvuvi iweze kuwa na manufaa kwa taifa letu.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri kwa sababu makatazo yaliyokuwa yamefanyika Ziwa Tanganyika yamefanyika pia kwenye Ziwa Victoria, hasa kwa kuzuia matumizi ya taa za sola kwenye shughuli ya uvuvi wa dagaa. Na kwa sababu juzi Mheshimiwa Waziri niliona anatoa tamko kule Feri, ni nini sasa kauli yake thabiti kwa wavuvi wa Ziwa Victoria ili waendelee kutumia taa za sola mpaka pale utaratibu utakapokuwa umekamilika?
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, katika kufafanua hilo ulieleze sasa kwa jumla, maana atasimama na ziwa lingine na lingine ili watu wapate uelewa pamoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Mabula kwa swali lake, na nitake tu kusema kwamba baada ya kutafakari sana malalamiko ya wavuvi wetu katika maziwa mbalimbali juu ya leseni nyingi, juu ya matumizi ya jenereta, juu ya matumizi ya taa za sola, na kwa mamlaka niliyo nayo nikaamua kwamba sasa matumizi ya sola yaruhusiwe, matumizi ya jenereta yaruhusiwe, na wananchi wasikamatwe kwa kutokuwa na leseni hivi sasa, wakati tunatatua tatizo hili la leseni kuwa na leseni nyingi. Kwa hiyo ninachotaka kuambia kwamba wavuvi wote na Mheshimiwa mbunge kwamba nimeruhusu rasmi matumizi ya sola mpaka tarehe 1 Mpaka tarehe 1 mwezi wa matumizi ya sola, matumizi ya taa za sola, matumizi ya jenereta mpaka tarehe 1 mwezi wa 7, ambapo na hata hivyo serikali haikusudii kuzuia wananchi kutumia sola, isipokuwa ni kuwaguide tu kwamba ni sola zenye watts kiasi gani ambazo zitahitajika kutumika. Hapo tutatoa hizo guidelines mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 7. Asante mheshimiwa.